Kitu ya maana. Basi sikieni vizuri. Kuna jambo lingine ambalo linawasumbua watoto sana, na wazee wengi wanapuuza sana, baba wengi wanapuuza sana. Mtoto wako ukimpeleka shuleni, jameni, anaenda kuchangamana na watoto watukutu wapotovu wengine, watoto ambao hawana tabia, watoto ambao pengine hawakukuzwa vizuri, na kwa hivyo mtoto wako kama umemlea vizuri, anapatwa na majeraha mengi, sababu ameingia katika sehemu na maisha ambayo hakuyazoea. And so kama tungeiweka kwa Kiingereza tumesema every child heart emotionally. Na mambo hayo usiwahi kusahau, kama vile ambavyo hisia zako zinaumia wakati ambapo unapatwa na mambo ambayo hayapendezi, hivyo hivyo mtoto yoyote anaugua katika hisia zake wakati ambapo ametukanwa na mtoto ambaye ni mtoto ambaye hakukuzwa vizuri na katika tabia. Anapoinukiwa, anapotiwa katika changamoto, yule mtoto anaona huzuni, yule mtoto anaona kuachiliwa, yule mtoto anaona kana kwamba hamna mtu wa kumkinga. Nataka niseme nanyi wazee, nisikieni vizuri, hakuna mtu ambaye anajihisi amependwa kama mtoto huyu ambaye hisia zake zinauma na zimeumizwa wakati ambapo anaona baba ameenda kumtembelea shuleni. Mambo haya muyakumbuke na muyaweke katika mioyo na akili zenu. Mtoto huugua katika hisia kama vile ambavyo wewe unavyougua. Na kwa hivyo hapa baba, nataka niwaelimishe mapema, msiachilie mikutano ya shule eti ni mama anaenda kumtembelea mtoto. Wacha wewe mwenyewe ujitoe unaposimama na yule mtoto, awe ni wa kidato cha chekechea, awe ni wa shule ya msingi, awe ni wa sekondari. Hawa watoto wote wanakuhitaji. Hata ukimwona akiwa katika kidato cha chekechea, nursery school, anakuhitaji hapo. Hata akiingia katika shule ya msingi, primary school, anakuhitaji huku. Hata akienda secondary school, usimuache, tembea naye mpaka amalize safari salama. Sikieni wapendwa, mtoto atakapoona baba anayemjali na kumkinga na mambo inayomsumbua, yule mtoto atakulinda na atakukinga katika uzee wako. Lakini jameni, unapomwacha mzee, na watu wengi wanauliza